Subiri kidogo bado. Kama dakika kadhaa. Subiri kidogo mama. Karibu.
Kanaambia wigi lake hili, alafu mtengenezeni, subiria hapo alafu tutaelewana.
Alete tu hiyo hela shoga yangu. Maana yule naye baba yule. Sema ataleta. Toba! Vipi hivyo watu basi michawi kama nini? Hey, washirikina wakubwa nyinyi. Nini hichi?
Mimi nimeagiza tu nimetoa mfuko mama.
Mimi sitaki uchawi saluni kwangu. Wewe dadako mchawi sana. Sasa hichi mambo gani? Kama alikuwa anamloga mume wake ndo kaamua kuleta mpaka saluni kwangu ili kunivunjia biashara yangu. Yaani mwambie aje atoe hizi za toa. Wewe nyanyuka nyanyua. Toa, toa.
Subiri basi
Toeni bili zenu, mimi sitaki ushirikina.
Nampigia mama.
Mambo gani haya? Ushoga mboga mimi siutaki hapa. Jamani angalieni. Mauzauza.
Hiyo.
Ilizi shoga yangu.
Haina aibu hata kidogo jamani.
Ilizi hilo.
Subiri basi mama, namfuata sasa hivi.
Makubwa. Uje mwambie aje alitoe ilizi lake hapa. Sitaki kabisa mambo mambo hapa. Ilizi linapumua. Hatari. Makubwa jamani. Umeona mambo hapa? Haogopi. Nishajua ataka kuniharibia mambo yangu hapa hawezi. Kachemka hapa. Makubwa. Yaani wewe acha tu. Da, siamini macho yangu. Hatari.
Dada vipi?
Aya, so vipi? Hebu angalia hapa.
Nini?
Nini wewe hujui hicho nini? Hey, washirikina wakubwa nyinyi.
Nakwambia hivi, sikiliza nikwambie, sina uchawi huo.
Ndio uchawi wako hiyo kunifungia biashara yangu. Ehe. Oni hapo.
Naiona ilizi.
Haya nini hicho hapo?
Kwa hiyo ilizi imeileta mimi hapa.
Unauliza swali au unauliza jibu? Sikiliza nikwambie, usipotezane muda, nina mteja wangu hapa. Vipi hapa bado? Sikiliza nikwambie. Huyu mdogo wako kaja kaleta wigi, mama kadada kanipa wigi, napokea wigi na likunjua hivi mbwa, ilizi limeanguka. Kwa maana hiyo unataka kunivunjia biashara au unataka mimi nifunge isaluni? Unataka unifanyishe mimi hapa koloni tena hapa na nini sionekane? Yaani kumbe mnafiki.
Dada sikiliza nikwambie. Dada nakuheshimu.
Ah, sitaki kuheshimika.
Unajua nakuheshimu.
Sitaki kuheshimika.
Nakuheshimu sana. Ili wigi, sikiliza nikwambie, ili wigi mara ngapi naleta kwako?
Sitaki kuheshimika. Ah, hiyo haijalishi.
Eh?
Haijalishi.
Ushai kuona nina ilizi?
Si utajua mwenyewe. Kama ulikuwa unaficha na Mungu ndo kakumbua.
Kwa hiyo ilizi kwa maana nimeleta mimi.
Kama ulikuwa unaficha, kama ulikuwa unaficha Mungu kakumbua wewe. Uongo kweli?
Jamani, mpaka nadondosha vitu vyangu.
Uongo kweli? Wewe acha, usije ukatia ilizi yako kwa acha.
Mimi sina. Sikiliza nikwambie.
Ehe, muulize. Na mwambie dada yako.
Nisikilize nikwambie, mimi sina uchawi wa hivyo, umenielewa?
Mwambie dada yako.
Kama ni dawa yako.
Unipa vile, mimi nimelichukua, nimelileta hapa. Mama watu analifungua, kitu cha kwanza kutoka kile pale.
Lazima.
Ehe, hiyo ilizi. Sasa hapo ndo ujiulize wewe kama uliazimisha, kama ulimpa mtu yoyote, wenda kaliweka, kwa ujiulize tu wewe mwenyewe. Ila ili wigi kweli limekuja na huo mzigo wako.
Sikiliza nikwambie. Ile wigi sijawahi kumwazima mtu yoyote. Na unanijua, nadhani unanijua kwamba mimi siazimagi vitu vyangu.
Kweli.
Sawa?
Kweli.
Unanijua. Hilo wigi kama limekuja na azima, anasema ile limekalifungua, sikalifungua yeye au ulifungua wewe?
Alifungua yeye mwenyewe.
Yeye. Asitafutie ubaya kusema mimi namlogea ofisi yake, sawa? Hii azima kama imedondoka kwenye ofisi yako.
Iliondoka jina kwani juu la jinsama.
Dada samahani, nisikilize.
Samani hiyo vipi? Toeni hapa milizi yenu na ucheche hiyo yenu, toeni.
Nisikilize. Hey. Kama uliweka mwenyewe kwa ajili ya biashara yako, usinisingizie kwamba mimi ndio.
Juu angalia kwa biashara gani unamtegemea Mungu babu we. Ah. Eti nyie jamani uongo kweli?
Nisikilize basi.
Ndiyo umeangusha, tumeiona hapo chini. Katoa wigi tu ilizi imedondoka chini, tumeiona. Unakataa nini sasa?
Ndiyo dada, tumeona ilizi nyekundu hii hapo. Kwa nini unakuwa mchawi mdada mzuri wewe, unashindwa kumnanili kufanya kazi na kazi yako unaloga wenzio? Mwenzio ndo kwanza akajitafuta. Kwa nini unakuwa mchawi dada yangu? Punguza uchawi.
Imedondoka, wigi imedondoka hapo.
Na nyie keleleni haya wahusu.
Imedondoka.
Umenielewa? Imedondoka yanawahusu.
Tumeiona bibi wewe, imedondoka.
Umeiona inakuhusu, inakuhusu.
Usikute wewe mchawi kweli mwenzangu, eh?
Mchawi huyo nilikuja kulogea wazazi wako.
Utajuaje?
Hilo wigi sijamwazima mtu yoyote, mimi nimetoa nyumbani nikakugaia wewe uje nitengeneze, sawa?
Wewe hujui kama huyu mshirikina babu.
Lakini
Ah.
Tengeneza ilizi aseme vizuri yeye mwenyewe. Kama ilizi imedondoka juu kwenye kinani chake, sio mimi.
Aseme vizuri. Aseme vizuri gani? Mimi nakwambiaje, nataka mtoke hapa na uchawi wenu.
Sitoi ilizi, utaitoa mwenyewe.
Toeni ilizi lenu.
Sitoi. Ili wigi langu nitaondoka nalo.
Mtatoa. Na mtaenda nalo. Nenda sitaki.
Ila kama wewe hutaki mimi ehe, kama hutaki nifanye kazi nini, uje nitengenezee wigi kwangu.
Kwanza leo hapa sokoni kwangu sikutaki. Eh. Sitaki, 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 sitaki.
Kama una jilasi zako mwenyewe niambie.
Jilasi gani?
Ila sijawahi kuweka wigi ilizi hata siku moja.
Wewe unataka unaletea uchawi mimi kwenye ofisi yangu.
Nishakwambia tuondoke mdogo wangu.
Nendeni.
Achana naye.
Nendeni.
Huyu ana mambo yake, dawa yake ya biashara imedondoka huko katoka na mzito, ndo anajishaua.
Achana nini? Wacha. Ehe, mmeshindwa babu, mmeonga, mmeshindwa wanga wakubwa nye. Tokeni hapa, wachawi wakubwa nye. Na siwaone hapa sokoni kwangu nye.